Ulitazama mchezo wa Uganda jana dhidi ya Somalia eh? Kuna kitu tu kidogo nilikiona kutoka kwa striker left Steven Desse, yeye na goli Steven Desse Mukwala kaamua kupiga nje.
Striker refu kuliko goli. Sasa kwanza kuna nafasi ile unazungumzia nafasi ambayo apiga nje.
Steven Desse Mukwala peke yake, na hii sio mara ya kwanza, hata akiwa na Simba shamuona akifanya fanya sana.
Mimi nilikuwa naangalia ile mechi kwa bahati ile mechi.
Sasa sijui ni makosa ama sijui ndivyo alivyo,
Unajua
ama sio ile ni ile sio lazima kila nafasi kwenye mpira lazima ufunge.
na siku moja nilikuwa nasoma kitu fulani hivi kuhusu masuala ya saikolojia. Akawa anasema kuna wakati inawezekana kichwani ukawa unawaza kitu fulani, lakini yani kile kitu kinakujia tu kama wazo, sawa eh? Lakini au kinapokuja kama wazo unashindwa kukichakata kuwa kitu halisi. Sio kama umeelewa eh?
Kweli.
Yani unawaza kitu kinakuja kama wazo tu, lakini ukichakata kiwe kitu halisi sasa, ili kitendeke inavyotakiwa au kitendeke kama ambavyo wazo lako limekujia, unashindwa kukamilisha huo mchakato, ambao hilo ni tatizo la kisaikolojia ambalo inabidi mtu aanze sasa kutengenezwa. Kama hicho kitu, kama hivyo vitu ni vitu ambavyo anavifanya physically na vinanufaisha jamii ambayo inamzunguka, inabidi kwanza apate huduma ya kisaikolojia ili aweze kuinufaisha jamii yake.
Unamaanisha nini unavyozungumza hivi?
Namaanisha tatizo ambalo analifanya, tatizo ambalo linamtokea mara nyingi Steven Desse Mukwala. Ukimtazama vizuri, ni mmoja wa washambuliaji ambao ni wazuri sana kwenye positioning. Ana uwezo mzuri wa kujiposition kwenye eneo fulani. Lakini kwenye hilo eneo ambalo anajiposition anapata mipira kweli. Lakini ambacho kinamsumbua ni kupokea ule mpira na kuufanyia mchakato wa kuuweka kwenye wavu. Hiyo ndio shida alionayo. Sasa vile ni vitu ambavyo vinahitaji apate wataalamu wa saikolojia za michezo, akae nao vizuri, atengenezwe vizuri kisaikolojia. Hilo sio, yani, unajua sio ugonjwa eh? Ni kakitu tu fulani, yani ni kachangamoto tu fulani ambako mtu mwingine yoyote anako.
Hata Kolo Muani yuko hivyo hivyo.
Yani ni kachangamoto ambako mtu yoyote tu anaweza kuwa nako.
Sasa Kolo Muani ni kawaida yake.